Kumepambazuka hivi unavyotazama mtazamaji wa Global TV, ni safari ya moja kwa moja kuelekea uwanja wa kimataifa wa KIA, na hii ni Global TV. Moja kwa moja haya matangazo yatakuwa live kukuonyesha kile ambacho kinajiri katika mapokezi ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kwa muda wa miaka 10, Godbless Lema. Hapa ni eneo maarufu linalofahamika kwa jina la Sanawari. Kama unavyoona pilika pilika za hapa na pale zinaendelea, huku baadhi ya watu wakiwa katika pikipiki na bendera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuashiria wanafahamu kitu gani ambacho kinajiri kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika mkoa wa Arusha, jijini Arusha, kuelekea katika mpaka wa Kilimanjaro na Arusha ambapo kuna uwanja wa kimataifa wa KIA kwa maana Kilimanjaro International Airport. Mapokezi ya Godbless Lema leo hii yameratibiwa na chama chake cha Demokrasia na Maendeleo, ikiwa ni ishara ya kumkaribisha nyumbani baada ya kuondoka mwaka 2020, miaka miwili tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hii ni Global TV, endelea kuangazia safari hii ambayo lengo ni moja tu, kukuonyesha namna ambavyo atakapokelewa na kile ambacho kitakachojiri. Ratiba ni ndefu. Baada ya kufika hapa, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walishaeleza utaratibu mzima kwamba watakuwa na shughuli kadhaa ikiwemo uzinduzi wa matawi. Kwa hiyo hii ni Global Habari hapo unapoona ni Sanawari, tunapita kuelekea uwanja wa kimataifa wa KIA. Watu pembezoni mwa barabara wapo wanaendelea na majukumu yao kama kawaida. Ukitazama nyuma yangu kuna barabara nne, mbili zinapita upande mmoja na mbili zinapita upande mwingine. Barabara hizi zinaanzia maeneo ya Tengeru kuelekea katikati ya mji wa jiji la Arusha. Kikubwa ambacho nataka nikufahamishe tukiwa tunaelekea katika mapokezi ya kumpokea Godbless Lema, barabara za upande wa kushoto ambazo zimekuwa zikitumiwa na watu wanaelekea mjini kwa siku ya leo zimesitishwa kutumika kwa magari binafsi kwa sababu ya uwepo wa wageni wengi ambao wanakuja leo hii ikiwemo viongozi wa serikali katika mkoa wa Arusha. Na barabara pekee inayotumika ni ile ya kutoka mjini kuelekea Tengeru na kuelekea Moshi, ya upande ambapo magari yanatokea mjini. Kwa hiyo wanaoenda mjini wanapita njia hiyo na wanatoka mjini wanapita njia hiyo. Usalama na ulinzi umeimarishwa sana kama unavyoona hapa, jeshi la polisi linapita kufanya doria kila wakati kwa ajili ya kuweza kusimamia uzuri usalama barabarani hapa. Na kikubwa ambacho kinaonekana ni uwepo wa pikipiki nyingi ambazo zinaelekea upande mmoja, hasa kule ambapo kuelekea uwanja wa ndege anapotokea Godbless Lema, uwanja wa Kilimanjaro International Airport. Kama nilivyokwisha kuwajuza wakati tunazungumza na Global Radio kwamba kwa nature ya watu wa Arusha huwa hawaweki vilinge au hawaweki maandamano kabla ya shughuli yenyewe. Sasa hivi ni kama hakuna kitu chochote kinachoendelea, lakini baadaye kwa siasa za Arusha tunaamini watu watakuwa ni wengi ambao watajitokeza kwa ajili ya kwenda kumpokea Godbless Lema. Na Global TV tupo kwa ajili ya kukuonyesha mwanzo hadi mwisho wa safari hii. Endelea kufuatilia Global TV, tunaelekea uwanjani. Je, ataongea nini baada ya kushuka? Je, kutakuwa kuna watu wa namna gani? Kutakuwa kuna idadi gani ya watu? Kutatokea kitu gani? Pia ni kitu ambacho kingine tutakachokujuza, lakini kwa sasa chukua hiyo kwamba barabara nne zinazotumika ni mbili zote za kuelekea upande mmoja, na barabara za upande mwingine zinatumiwa na watu maalum akiwemo jeshi la polisi, lakini pia na viongozi wa kiserikali. Hatufahamu kama Lema atatumia barabara hiyo ambayo imefungwa ama vinginevyo. Mimi naitwa Korumba Lebabas na haya ni matangazo ambayo unayapata kupitia Global TV pekee. Kama unavyoona pia hapa foleni za hapa na pale ni ndefu kweli kweli. Hapa ni maeneo ya Tengeru na kama unavyoona namna ambavyo foleni hizi ni ndefu kutokana na kwamba kuna wakati misafara ilisimamishwa kwa ajili ya kupisha viongozi wa serikali wanaokuja katika jiji la Arusha kwa ajili ya kufanya vikao hapa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao.
Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.